Basi asante tena wababe wa kivita na historia ya dunia. Ni mimi basi Mpoki Buya Kamina Mwandagazi. Sasa ukiangalia katika historia inavyosema ya kwamba tumesahau mambo mengi sana ya nyuma, na inaonekana wazi kwamba basi sisi kama Waafrika basi huwa hatujifunzi na viongozi wetu pia kwa ujumla wake pia hata wao wenyewe pia basi inaonekana wazi kwamba hawajifunzi kupitia pia historia. Na utakumbuka pia tulisema kwamba mtu yoyote asiyejifunza kupitia historia, basi kwa mtu huyo ni rahisi sana kurudia makosa ama kufanya makosa. Ama mtu yoyote yule ambaye basi haifahamu historia yake, pia ni rahisi sana kwa mtu huyo kutumikishwa ama kutumika ama kufanywa kuwa mtumwa. Basi na mtu yoyote ambaye basi haifahamu historia yake, basi ni rahisi sana kwa mtu huyo pia kutokujua nini kilitokea na nini kitafuata. Na mtu yoyote basi ambaye haifahamu jamii yake vyema, basi ni rahisi sana kwa mtu huyo pia wakati mwingine basi kufanywa ama kutumika kwa maslahi ya watu wengine. Na ndivyo jinsi ilivyo, na ndivyo ilivyokuwa, na ndivyo itakavyokuwa. Kwa sababu ukiangalia huyu Marekani ambaye tunamchekea chekea leo aliwaadhibu majirani zetu. Huyu Marekani ambaye tunamchekea chekea leo aliwaadhibu baadhi ya mataifa, na tukaona na tumeshuhudia na tulikuwepo, lakini hatujifunzi hata kidogo. Lakini utakumbuka bila aibu yoyote ile Marekani na washirikina wake, utakumbuka bila aibu yoyote ile Marekani na washirikina wake walivamia Libya kwa sababu ambazo walizokuwa wanazifahamu wao wenyewe bila aibu. Na Afrika ilikuwepo, Tanzania ilikuwepo, na tulishuhudia Marekani na washirikina wake kusababisha uharibifu mkubwa ndani ya Libya na kuangusha utawala wa miaka 42 ya mtaalamu Muammar Colonel Gaddafi, ambaye kwa kipindi chote alijenga Libya na kuifanya Libya kwa moja ya mbingu ndogo duniani na kujenga stable and sustainable economy, stable and sustainable development. Lakini Marekani na washirikina wake wakaishambulia usiku na mchana na kuharibu kila kitu na kuirudisha dunia ama kuirudisha Libya katika enzi za utumwa, enzi za ujima, enzi za mawe. Miaka hiyo Libya haitawaliki, Libya haitamaniki, na kuwafanya wa Libya waanze kuishi kama wakimbizi katika banda la walanguzi. Marekani aligeuza Libya kuwa chaka, walipiga pale wakaangusha utawala wa Gaddafi wa miaka 42, wakaiba almasi, wakaiba dhahabu, wakapachika vibaraka. Libya ikageuka kuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe tangu mwaka 2010 mpaka leo hii mwaka 2023, zaidi ya miaka 13 14 iliyopita. Libya leo haitawaliki, Libya leo haitamaniki. Libya leo ni moja ya mataifa masikini kabisa duniani ambao hakuna chochote cha maana ambacho kinafanyika pale nchini Libya. Hakika kilichotokea Libya ndio leo hicho hicho kinaendelea nchini Ukraine. Kilichotokea Libya kinaweza kutokea katika taifa lolote lile duniani. Kilichotokea Libya kimetokea Syria, kimetokea huko Afghanistan, kimetokea huko Palestina, kimetokea huko Lebanon, kimetokea huko Iraq, kimetokea maeneo tofauti tofauti duniani, ya kwamba Libya leo kinachoendelea nchini Ukraine ndicho ambacho tulikishuhudia Libya, Ndicho ambacho tulikishuhudia Syria, ndicho ambacho tunakishuhudia wapi hapo Iraq, ndicho ambacho tunakishuhudia Palestina, ndicho ambacho leo hii kinatokea nchini Ukraine. Mfadhili mkubwa wa vita vya Ukraine sio mwingine ni Marekani. Mfadhili mkubwa wa vita vya Ukraine sio mwingine ni IMF ambao wametoa zaidi ya bilioni 15 nchini Ukraine. Lengo kubwa ni Ukraine isitawalike ama kuiingiza Ukraine katika madeni, kwa sababu Zelensky mwanzoni kabisa alikuwa tayari kuingia meza moja kuyazungumza wayajenge wa sababu Urusi na Ukraine ni ndugu tu wale, isipokuwa mmoja amekuwa akitumika vibaya. Ndio point ya kwamba usipoifahamu historia yako ni rahisi sana, ni rahisi mno wewe kutumika ama kutumikishwa. Usipoifahamu historia hata ya ukoo wako utakuwa mjinga. Usipoifahamu historia yako vizuri, hutafahamu ya mbeleni inakuja yanayoenda kuwaje, hutafahamu yaliyotokea nyuma yalikuwaje, hutakuwa na maamuzi sahihi. Na mtu yoyote ambaye afahamu historia yake basi hana hatua yoyote ile. Kwa hiyo unaona Ukraine sasa hivi Zelensky amekuwa ni kibaraka mtiifu wa Marekani, amekuwa ni kibaraka mtiifu wa Umoja wa Ulaya, amekuwa ni kibaraka mtiifu ambaye haambiliki, huwezi mwambia kitu akakuelewa. Lakini Libya ndio hiyo inateketea, Libya ndio hiyo inaungua, Libya ndio hiyo haikaliki tena, mabomu kila kukicha, uchumi umeyumba kwa 50%, mambo hayaendi, viongozi wenyewe wala rushwa, Zelensky mwenyewe mla rushwa mkubwa, Myahudi wa michongo michongo, makamanda na goma, silaha hakuna, ndege hakuna, mizinga hakuna, hali. Lakini Zelensky kwa sababu ni kibaraka ameamua kuwatoa wananchi wake kafara. Kwa sababu ni kibaraka ameamua kuwatoa wananchi wake kafara. Na ndio maana tukaandika sifa za kibaraka. Ukiona kiongozi safari nyingi za nje zimezidi sana kwenda Ulaya wapi, fahamu tu ya kwamba huyo ni kibaraka na tia mashaka, uwe na mashaka naye. Ukiona kiongozi mikataba mingi sana kimataifa, mikataba mingi sana, fahamu tu ya kwamba si huyo ni kibaraka na lazima uwe na mashaka naye. Ukiona kiongozi anasifiwa sana na wazungu kwamba ni kiongozi mzuri, anafaa sana, ni mwanademokrasia mwema, basi huyo kiongozi pia kuwa na mashaka naye. Ukiona kiongozi anakopa kila kukicha, mambo ni mengi, kila saa anaogopa kuchukua maamuzi magumu. Ukiona kiongozi wako anaogopa kuchukua maamuzi magumu, tunaogopa tutaharibu uhusiano wa umoja wa kimataifa, fahamu ya kwamba huyo naye basi ni kibaraka, kuwa naye, kuwa na mashaka naye. Na mataifa mengi ya Afrika tumeshindwa kupiga hatua, kama alivyosema Chinua Achebe kwenye baadhi ya maandiko yake ya kwamba the problem of Africa is sarcastically leadership, kwamba leadership, tatizo kubwa la Afrika ni uongozi tu. Unapoona mambo mengi Afrika yaendi, ni uongozi ndio changamoto. Kwa hiyo leo hii unamuona Ukraine Zelensky amekomaa, watu wanakufa, hali ni mbaya, chakula hakuna, mamluki wanakufa, lakini Zelensky anakomaa. Maana ni kwamba Zelensky naye ni kibaraka. Kwa hiyo kilichotokea Libya ndio hicho ambacho kinatokea huko nchini Syria. Na cha ajabu ni kwamba Zelensky na labda pengine haifahamu vyema Urusi. Amekuwa kipindi cha hapa juzi, maana ni mdogo, sio mkubwa sana. Kwa amezaliwa miaka ya juzi juzi, kipindi Urusi imeshasambaratika. Lakini Urusi ya leo haijaacha makali yake. Urusi ni ile ile, uzalendo ni ule ule, moto ni ule ule, na dawa ya moto basi, kama nilivyonaambia ndugu zangu Mwakilembe, dawa ya moto siku zote huwa ni moto. Na Marekani hao hao ambao ni marafiki zetu, ambao ndo tunasema ndo wahisani, ndo wadau wa maendeleo, wamekuwa wa kwanza kabisa kukemea na kulaani na kumlaani Urusi kwa kile ambacho Urusi anakifanya nchini Ukraine. Lakini nani alimlaani Marekani alipovamia Syria? Nani alimlaani Marekani alipovamia Iraq? Nani alimlaani Marekani alipoacha Afghanistan itawaliki kwa miaka 21? Nani alimlaani Marekani aliposababisha migogoro huko Lebanon? Nani alimlaani Marekani aliposababisha vita nchini Libya? Nani alimlaani Marekani aliposababisha Amerika Kusini itawaliki?
Hakuna. Kwa Marekani huyu ni yule yule, ni yule yule na hawezi kubadilika, yupo kimaslahi zaidi. Kwa ndivyo.